Ni mwendelezo wa update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Huko Mbeya, mgombea wa ubunge jimbo la Mbeya mjini kupitia Chadema Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu pamoja na wanachama 15 wa chama hicho wamekamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kufanya maandamano ambayo ni kinyume cha sheria. Majira ya saa 6 mchana leo Agosti 14 mwaka 2020, wafuasi wa Chadema pamoja na mgombea Sugu walifika katika ofisi za chama hicho zilizopo kata ya Sinde kwa lengo la kuanza pamoja safari ya kumsindikiza katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kwa ajili ya kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya ubunge jimbo la Mbeya mjini. Jeshi la polisi lilifanya ufuatiliaji wa zoezi hilo na kubaini kuwa yalikuwa ni maandamano ambayo hayana kibali chochote kutoka kwao na kwamba ni kinyume cha sheria. Akizungumza na East Africa Radio, kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Urithi Matei amekiri Sugu na wenzake kukamatwa na kwamba lengo ni kuwapa elimu juu ya mambo ya kuzingatia katika msimu huu wa kuelekea uchaguzi na kwamba wakati wa kufanya maandamano bado, kwa sababu tume bado haijatoa majina na kibali cha kuanza kufanyika kwa kampeni, hivyo wasubiri utaratibu. Nikimnukuu, nilipata taarifa kuwa Sugu leo anaenda kuchukua fomu kwa maandamano makubwa ambayo yalianzia mitaa ya Sinde na wanachama hao waliamua kumsindikiza hadi ofisi za tume licha ya kutopewa taarifa. Lakini pia kulikuwa na vurugu ambazo wanachama walizifanya walipofika katika ofisi za NEC, amesema Kamanda Matei. Awali akizungumza na waandishi wa habari wakati wa zoezi la kukabidhiana fomu na kabla ya Sugu hajatiwa nguvuni, msimamizi wa uchaguzi ambaye pia ni mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya Andeme Gwanidako alisema alitimiza wajibu wake wa kumkabidhi fomu ili kwenda kujaza na kutafuta wadhamini. Nikimnukuu, mimi zoezi langu tayari limetekelezeka kwa kutoa fomu kwa mgombea, kinachofuata atafute wadhamini na kuzirejesha. Kuhusu kukamatwa kwa wafuasi wa chama hicho ni habari nyingine, amesema mkurugenzi huyo. Katibu wa Chadema mkoa George Tito amesema kwa sasa anashughulikia suala la dhamana na kujua sababu za kumkamata Sugu pamoja na wanachama wengine, ikiwa maandamano ni kitu cha kawaida, kwani wananchi ni wapiga kura wake. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kwa habari na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.